Familia ya aliyekuwa mwenyekiti wa kijiji cha Byamtemba iliyopo kata ya Msunga wilaya ya Missenyi mkoani Kagera wamesema wamepokea kwa masikitiko makubwa kifo cha ndugu yao aliyeuawa na mwili wake kutelekezwa kandokando ya barabara, huku kamanda wa jeshi la polisi mkoani humo ACP William Mwampaghale akisema mwenyekiti alifariki kwa ajali ya pikipiki.
Gilbert Jeremia ni ndugu wa marehemu ambaye aliitwa Jonathan Jeremia Kaira. Ndugu yetu alikuwa yuko vizuri na kwa dhamana yake alikuwa ni mwenyekiti wa kijiji cha Byamtemba kwa kipindi kifupi ambacho mwenyekiti wetu wa kwanza marehemu Abubakar Idi alipofariki akakaimishwa kijiji, lakini baadaye tukafanya uchaguzi akawa mwenyekiti wa kijiji. Sasa tangu hapo amekuwa akisimamia shughuli za kijiji na hasa habari ya maendeleo na kupenda kuficha vitu. Kwa hiyo yeye alikuwa ni mwazi, ni msimamizi, na kwa njia moja ama nyingine ameendelea kuwa na misimamo migumu migumu kwa ajili ya kusimamia maendeleo. Sasa juzi anatokea kuja kupata msiba, alikuwa yuko vizuri, na sasa sisi tumelala, ametoka kwenye sherehe ya jirani yetu pale Idrisa, amezungumza na wananchi, kaongea tu vizuri, tena maneno hata ya kuwa ni kama ya kuaga tuseme, nawaambia mimi napenda kijiji changu kiwe na amani, nataka watu waishi kwa amani na hivyo. Mimi ni jirani pia, pamoja na kwamba ni ndugu, ni jirani. Na nilikuwa nimelala saa 12 hivi nikapigiwa simu na mwenyekiti wa kitongoji kule ambako amefia. Akaniambia mwinjilisti, umelala? Nikasema ndio. Mimi lakini mbona kama unalia? Akasema nimekuta mtu amekufa hapa. Tumeambiwa amekufa na tumeshafika kwenye tukio, hatujamfahamu vizuri. Lakini yawezekana akawa ni Bunyaga. Akasema kwanza afika nyumbani kwake. Nikasema okay, ngoja nifike nyumbani. Nikavaa haraka sana, nikaenda, nikamgongea shemeji yangu. Nikamwambia mwenyekiti, namhitaji mwenyekiti, yuko wapi? Akasema ajaja, pengine yuko kwa mke mdogo, ana wanawake wawili. Basi nikatoka pale, sijasema kitu, nikakimbia kwa mke mdogo laini huyo. Nilipofika kule nikamgongea shemeji yangu, namhitaji mwenyekiti, yuko wapi? Sema ni nani? Nikasema mimi. Kwani ni shemeji eh, nataka mwenyekiti yuko wapi? Akasema hayupo, na Isa amekuja, atakuwa amelala kule chini.
Kwa majina naitwa Anet Jonathan Bunyaga Kaira, huyo mume wangu aliyeuawa. Mume wangu alitoka nyumbani asubuhi akaenda harusini. Kulikuwa na harusi huko kwa mzee Tabenja. Alikuwa ameenda kwenye harusi kwa mzee wanaomuita Tabenja. Alirudi mapema saa 12. Aliporudi mapema saa 12 akarudi nyumbani akawa anasema, ila mimi mke wangu nasikia naumwa, kichwa kinagonga. Nikamwambia si ulale mume wangu kama unajisikia vibaya, na mimi nilikuwa ndani niko naumwa. Baadaye ndo akaingia chumbani, nikadhani mimi ameenda kulala chumbani, kumbe yuko anavaa koti nyingine ili aende. Ila kuniambia kama wamempigia simu, hajaniambia chochote. Mimi niona anaendesha pikipiki anaenda, sijui alienda wapi. Nikapika jioni hiyo, nikamsubiria tangia saa 1 mpaka saa 7, saa 8, saa 9 hajarudi. Saa 12 nikasikia shemeji ananiita. Akaniambia, Madelina, mume wako yupo? Nikamwambia mume wangu hayupo, hajarudi, nimemsubiri hajarudi. Yule shemeji akawa anatetemeka. Nikamuuliza kwani shemeji nini, kuna nini, mbona unatetemeka alafu unaniita unaenda? Akapiga simu tena kule walipomuona, akathibitisha, akasema mmemuona kweli ni yeye kaka yangu kweli? Akasema ndio ni yeye. Nikamuuliza kwani vipi shemeji, mbona sielewi au uniambie ukweli? Akasema mume wako amemuua, amepata ajali. Akasema amepata ajali. Baadaye kuja kusikia hajapata ajali, wamempiga vibaya, wakamchoma visu humu shingoni, wakapiga hii tako hii ilikuwa imelemaa kidogo, yani miguu hailingani, na wakamleta hivyo mume wetu akawa amejeruhiwa vibaya kwa kweli, wamemuua vibaya, wakamchoma na macho.
Nasikitika sana mume wangu kuuawa bila kujua taarifa yoyote kwa kilichofanya wamuue kwa ukatili hivyo.
Asante ndugu mwandishi wa habari. Ni kweli hivi karibuni kuna tukio la kifo cha mwenyekiti wa Byamtemba, mwenyekiti wa kijiji cha Byamtemba. Chanzo cha kifo chake mimi kama mkuu wa wilaya sifahamu. Kwa hiyo kuna vyombo kama polisi wanaendelea na uchunguzi kubaini kama kifo chake kimetokana na sababu gani. Lakini mimi kama mkuu wa wilaya sasa hivi siko kwenye position ya kusema kwamba mwenyekiti wa kijiji cha Byamtemba ameuawa au amekufa kwa sababu zipi.
Nimekwambia kwamba huyo hakuuawa na wala hakuokotwa. Hiyo ni ajali ya pikipiki ambayo ina namba MC 136 AFY aina ya bajaji Boxer. Alikuwa na
Mkuu wa Chuo cha Maji anawakaribisha wahitimu wote wa kidato cha 4 waliofaulu kuchagua na kutuma maombi ya kujiunga na Chuo cha Maji kwa muhula wa mwaka wa masomo 2022-2023 utakaoanza mwezi Oktoba 2022 katika ngazi za Basic Technician Certificate na Ordinary Diploma katika fani zifuatazo: Water Supply and Sanitation Engineering, Hydrology and Meteorology, Hydrogeology and Water Well Drilling, Irrigation Engineering, Water Quality Laboratory Technology na Sanitation Engineering. Kwa kampasi ya Singida, fani zinazotolewa ni Water Supply and Sanitation Engineering na Water Quality Laboratory Technology. Sifa za kujiunga: mwanafunzi awe amemaliza kidato cha 4, awe na ufaulu kuanzia alama D4 na kuendelea. Alama D3 ziwe katika masomo ya sayansi, yani hisabati, fizikia, kemia, biolojia, jiografia, kilimo na engineering science. Aidha, D2 na National Vocational Award NVA Level 3 katika eneo la uhandisi na rasilimali za maji. Tuma maombi ya kujiunga na chuo bure kwa njia ya mtandao kupitia www.waterinstitute.ac.tz. Mwisho wa kutuma maombi ni tarehe 30 Julai 2022. Kwa maelezo zaidi wasiliana nasi kwa simu nambari 0673679352 au 0747900904 au 0735900907 na 0755900905.